Mpaka sasa hivi dili tunaambiwa limefika kujiunga na klabu ya Yanga, dili limefika asilimia 88, bilioni 10 zimetajwa ubaoni.
Aise.
Upo hapo Mkenge? Sasa na taarifa zinasema kwamba wakala wa mchezaji Girumugisha Mr.
Nakusikiliza.
Patrick Gakumba amesema kuwa mpaka sasa klabu ya Yanga imefikia asilimia 88 kwenye usajili wa Girumugisha, na amesema kuwa bado kuna mchuano mkali kwenye usajili wa nyota huyo kutokana na kuwepo kwa ofa nyingine kutoka klabu mbalimbali ndani na nje ya Tanzania.
Gakumba. Tudume huyo.
Kutoka bilioni 3 mpaka sasa hivi bilioni 10, yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Unaona Young Africans wakienda kuilipa hiyo pesa kwa ajili ya kupata huduma ya Girumugisha kwa msimu 2026/27, Mkenge?
Hapana.
Haiwezekani.
Latifa, ukizungumzia bilioni 10, hiyo ni bajeti ya usajili ya hizi timu. So Yanga.
Sasa si mchezaji, yani wanaona kabisa huyu ana impact kwetu. Kibubu kinavunjwa.
Ngoja ngoja nikwambie kitu.
Kibubu kinavunjwa.
According to Ali Kamwe, baada ya kuwasajili wachezaji watatu before ya hawa wachezaji wawili ambao wanawazungumza bado, alisema usajili wao mpaka sasa hivi umegharimu bilioni 15.
Bilioni 15.
Yes.
Sasa piga mahesabu kitu kimoja. Hapo bado hajasajiliwa Girumugisha. Sio, umeelewa?
Kuna namba 6 iko pale.
Unajua, ngoja niambie ni kitu.
Ehe.
Tuzungumze vitu katika uhalisia wake, katika mapana yake, katika marefu yake. Yanga mpaka sasa hivi wamesajili, wametumia bilioni 15. Well and good. Au hiyo bilioni 15 wachezaji 7. Si ndio?
Wa ndani na wa nje, si ndio?
Yes.
Kuna muda unaangalia tu impact ya mtu ambayo itakuja.
Unajua shida moja.
Si ndio tunasemaga hapa kwamba kuliko kuchukua wachezaji wengi ambao watajaa, bora ulipe pesa nyingi kwa mchezaji mmoja ambaye ana
Hatuwezi, Latifa, hatuwezi. Hatuwezi Latifa,
Kabisa.
faida.
hatuwezi. Ngoja niambie ni kitu. Tunaposema hatuwezi, sio kama haiwezekani. Tunazungumzia mazingira mpira wetu. Mazingira mpira wetu. Kutoa tu bilioni 1, bilioni 1, bilioni 1 kumsajili mchezaji. Hicho ni kitu kingine.
Mbona imefanyika?
Huwa tuna nani bilioni 1 nikasajiliwa?
Depu.
Juma bwana. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Unasajili mchezaji wa bilioni 10. Latifa. Target namba 1 ni kwenda kushinda kikombe cha Afrika ambacho bingwa haifiki bilioni 20. Unafikiri kwa nini Al Ahly wana spend sana alafu wanaenda kuchukua kile kikombe? Al Ahly wakispendi kwenye usajili wakachukua hii kafu. Wakishachukua kafu wanaenda wapi? Wanaenda klabu bingwa ya dunia, ndipo wanapoenda kurudisha hela zao.
Klabu bingwa dunia.
Tukubaliane hapa, ambapo nimemsikia rais mimi juzi akatambulisha wachezaji akisema target yetu kuingia robo finali. Nimemsikia, kama labda ninyi wenzangu mlimsikia. Huwezi kumsajili mchezaji bilioni 10 afu target yako robo finali. Wa nini huyu? Mimi sijui. Wacha imefikia asilimia ngapi?
88.
Wacha tuone.
90 kasoro mbili.
Pyramid alipeleka bilioni 3 pale.
Nani?
Pyramid. Kwa hiyo Girumugisha kaambia mzee wangu auzu. Au tunazungumza Pyramid. Unakuja kutaja sisi. Hatuwezi. Lakini si asilimia 88. Wewe tuende kusikiliza.
Tusubiri tuone. Juma, kwa usajili ambao ameshaufanya Yanga mpaka hivi sasa, Kangwanda lakini pia Hussein, bado nafasi ya Girumugisha ipo ndani ya Yanga?
Sioni. Unajua mawakala wengi wanaanza kuitumia Tanzania, so wameanza toka way back kule. Wachezaji wengi ambao tumewaona ambao wamesajiliwa mataifa ya nje zimepigishwa sana shoti kuelekea kwenye upande wa Simba na Yanga. Kuna mchezaji mmoja alikuwa mmoja kati ya ma fullback right wazuri, alikuwa anaitwa Ibrahim Keita, alikuwa TP Mazembe kama unamkumbuka. Sasa hivi yuko Esperance, msimu uliopita.
Esperance.
Yule mchezaji kwenye kuipandisha thamani alikuwa anahusishwa na Singida. Wakaona kiki ndogo, kampandisha Young Africans. Angalia kilichoenda kwenda kutokea na TP Mazembe, nini ambacho walichoenda kwenda kunufaika nacho. Sioni kama ni dili ambayo inaweza ikatimia. Kwa hela mimi sina doubt, lakini kuiona kama ikienda kutimia, Sioni, kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja.
Hela vipi? Hela vipi kwanza?
Eh?
Yaani, si hela kutoa.
Kwa sababu haiwezi kawa kweli hiyo.
Hela hiyo bilioni 10.
No, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Mimi Sikiza Mkenge.
Juma, acha masiara wewe.
Watu wanaenda Katoro, usisahau.
Mimi cha kwanza, yes. Mimi nimemsikiliza nani?
Hivi nyinyi mnajua bilioni 10?
Nimemsikiliza wakala wake Gakumba.
Gakumba.
Clip ya kwanza alizungumza akasema dili imefikia asilimia ngapi? 88, si ndio? Clip ya pili akawa anamuuliza mwandishi, anasema kila kitu kwenye mazungumzo huwa kina yani tusemaje yani? Yani hakuna kinachoshindikana kwenye upande wa mazungumzo. Na akasema yeye anavyoiona Yanga sio kwamba inashindwa kutoa hiyo hela. Akasema Yanga uwezo huo wanao. Tena akamuuliza mwandishi, una wasiwasi na Yanga? Umeelewa? Anasema Yanga uwezo huo wanao.
Juma bwana unaniangusha bwana Juma bwana.
Mimi nanukuu ambacho alichokizungumza nani?
Mimi ngoja nikwambie kitu kuhusu Gakumba.
Wakala.
Ngoja nikwambie kitu kuhusu Gakumba.
Wakala.
Nyinyi mmemsahau Gakumba. Gakumba ndiye aliwahi kuwa wakala Meddie Kagere.
Nakumbuka.
Gakumba kuna wakati anamwambia Simba Meddie Kagere anatakiwa Sevilla. Hiyo haijaniondoka mimi kwenye kichwa changu.
Na ilikuwa ni uongo?
Ndio tuulizane hapa.
Ile Kagere na Yanga.
Eh?
Kagere na Yanga.
Kagere
kwenda Yanga.
Ah, sasa kusikia Kagere kutoka Simba kwenda Yanga. Hicho kitu kinawezekana.
Na ilikuwa inakaribia.
Bilioni ngapi?
Haikuwa kwenye B.
Basi
Yaani kwa kumalizia
Wewe fikiria,
kwa kumalizia.
Latifa.
Striker subiri. Striker wa mtazame mtu kama Mayele. Kwa Kiafrika Afrika amefanikiwa. Bilioni 5 huwezi kutoa.
Kitu kimoja ambacho Latifa na kwenye hii dili, si ndio? Kutaja value ya bilioni 10, kila wakala anaweza akataja hicho kitu ambacho anachokitaka. Lakini ninachokiamini kama Yanga kweli wako serious na hiyo biashara, wakisema wakae chini wafanye negotiation, haiwezi kafika hiyo bilioni ngapi?
Ambazo zitafika ngapi?
Bilioni 10. Hata kwa sababu moja nikwambie kitu kimoja Mkenge. Ile mwanzoni wakati ndo Yanga wanamtaka, wakala alizungumza kitu gani? Akasema mchezaji wangu mimi thamani yake ni bilioni ngapi? Bilioni 3, si ndio? Sasa kutoka kwenye bilioni 3 mpaka kwenye
Piramidi akapeleka hiyo hela.
sasa kitu ambacho mimi sina uhakika nacho kama kweli hiyo hela ilienda au vipi, kwa sababu hapa katikati tena zilitoka tena taarifa kwamba Al Ahli Tripoli wanakaribia kufika mpaka bilioni 9.
Kiufupi meneja naye apunguze tamaa kidogo.
Umeshanielewa? Sasa kama kwenye bilioni 9 ya Al Ahli Tripoli, alafu kuna Yanga huko wanakumwagia ndondondo si
Aoneshe msimamo.
Na umepata story ya hiyo bilioni 9 za na wale nani wale?
chululu Tripoli.
Al Tripoli. Mzee wangu, mama yake Girumugisha ameambiwa tafute kiwanja sehemu yoyote pale Bujumbura. Wale wataenda kujenga nyumba kwa gharama zao wao.
Yale. Yale ya.
Siku ambayo atakubali kwenda kusaini dili, itatolewa chopa private jet, itaenda pale, itawachukua watu wanaowataka yeye wapande humo, wakashuhudia kidogo akisaini mkataba. Tuulizane sisi hapa, tunaweza?
Yule wakala anaipigisha shoti tu hii story.
Ifike muda atulie.
Oh, subiri tu, tukubaliane Juma, anipigisha shoti ya muuze Yanga ama muuze wapi?
No, kuendelea zaidi kuipandisha thamani ya mchezaji.
Kuna muda
Kwa sababu kuna Albert Kangwanda.
Hapo na kuunga mkono.
Position anayocheza Albert Kangwanda ndo position anayocheza nani?
Girumugisha
Girumugisha. Sasa unajiuliza upande huo huo Young Africans pia wana Pacome ambaye kama Mwenyezi Mungu akimjalia pengine katikati mwa season au mwishoni mwa season anaweza akafanyaje?
Anadumbukia.
anarudi.
Akarejea. Je, Young Africans kwenye position moja wanaweza wakawa na wachezaji wawili mpaka watatu? Kitu ambacho nakiona kigumu kwa sababu naamini kwenye msimu huu pia kwenye majina ya usajili jina la Pacome halitakuwepo. Kwa tafsiri yake ni nini?
Aliwezi.
Ni kwamba kuna nafasi ndogo sana ambayo Girumugisha kumuona akicheza wapi? Kwenye ligi ya Tanzania.
Akicheza ndani ya Yanga.
Labda aende kule mambo ya mshinde ndio Young Africans tena waje wakae naye kwa ajili ya nini?
Hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa.
Kwa ajili ya mazungumzo.
Wewe unayetufuatilia hivi sasa pia unayo nafasi.